Naam, karibu tena mtazamaji na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tujiunge sasa na mwanahabari Catherine Muraget kwa mseto wa taarifa.
Rais William Ruto amezindua mpango wa kusafisha mto Nairobi kwa mwaka mmoja.
Our aim is to eliminate illegal dumping of solid waste and discharge of effluent into urban areas.
Na gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai ameikashifu mamlaka ya ugavi wa dawa nchini KEMSA kwa kukosa kuwasilisha sheheni ya dawa katika kaunti hiyo.
We procured medicine 6 weeks ago. Up to now, they have not delivered medicine for us.
Kwingineko, waziri wa ardhi Alice Wahome amewaonya maafisa wa ardhi kuepuka kupokea hongo kutoka kwa Wakenya wanaotafuta huduma za ardhi.
Nasema ikome mara moja. Na wewe you are a registrar. You don't want to dare Alice Wahome.
Mwanamke wa umri wa miaka 25 ameteketea hadi kufa baada ya moto kuteketeza nyumba yao katika kituo cha biashara cha Kiamutungu huko Gichugu, kaunti ya Kirinyaga.
Wamewacha watoto wadogo na then Njiru naye ako hospitali, tungeomba usaidizi.
Hatimaye, katika nia ya kuimarisha mpango wa lishe bora shuleni, sasa serikali imeanzisha mkakati mpya unaotegemea uzalishaji wa chakula katika kaunti za Embu na Tharaka Nithi.
As a county, we can only affirm to support the program, not only just to succeed, but even beyond a time when the French will have pulled out.
Catherine Imuragit, KTN News.